Karibu katika sehemu ya pili ya simulizi hii inayoitwa Bado Natafuta. Mtunzi ni Bwana Mniga Mputa. Unaweza kuwasiliana naye kupitia simu nambari ya 0678 92 60 45. Kumbuka tu ya kwamba simulizi hii utaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini kama una haraka zaidi basi utaipata kupitia SMX app inayopatikana Google Play Store. Msimulizi ni mimi Uncle J. Karibu. Happy mwanangu, umemtoa wapi unyang'au? Asiyesikia. Jana nilimwambia nini na leo kafanya nini? Aliuliza baba Happy kwa hasira sana, huku akimsogelea Mniga ambaye alisimama bila hata ya uoga. Wewe unatoka wapi mbwa wewe sasa hivi usiku? Natoka zangu kwa Johnny. Oh, kwa hiyo Johnny ndo amekufundisha bangi mpaka unakuwa hunisikilize mimi mzazi wako. Sasa leo we kenge utaniambia. Aliongea baba yake Happy na kuvuta mkanda wake, huku Esther mtoto ambaye alikuwa ni mbea sana alidakia. Baba, piga sana huyo mbwa. Maana nijifanya kanajua sana, alafu mimi sikapendi baba. Sikujui kwa sijui, yaani tamani hata umwe kabisa baba. Aliongea Esther bila hata kujali maneno aliyozungumza. Kweli kabisa mwanangu, hata mimi huyu mbwa namchukia nyie. Aliongea mama Happy, huku baba Happy yeye alikuwa anaendelea kumpiga Mniga ambaye alikuwa akijikaza kiume tu, maana mzee alikuwa akimpiga bila huruma. Yaani Happy mwenyewe alishindwa kujizuia tu, machozi yalimtoka kama yeye ndo alikuwa anapigwa. Baba, inatosha bana kumpiga mtoto wa watu kama punda jamani, kama hutaki si umfukuze tujue moja kuliko kumtesa kila siku. Tambua sasa amekuwa ni kijana, anatakiwa kujifunza, anatakiwa kujitafutia maisha yake baba. Akiendelea kushinda humu ndani itakuwaje? Aliongea Happy huku machozi yakimtoka maskini ya Mungu. Alimshika mkono baba yake asiendelee kumpiga Mniga ambaye machozi yalikuwa yanamtoka tu. Hii ni mara ya pili. Mke wangu, mwanao Happy ananizuia kumpiga Mniga. Ina maana yeye anajifanya mama huruma sana? Au sasa ngoja leo nimchanganye na yeye. Aliongea baba Happy na kumtandika bonge la kofi mwanae Happy ambaye alienda kudondoka kwenye sofa huku akishikilia shavu lake. Ha, baba Happy, unataka kuniulia mwanangu jamani, umempiga hivyo? Aliongea mama Happy na kumkimbilia alipo Happy mwanae. Mama, kaachi yako. Kafundishwa adabu maana kana kihelehele kweli. Yaani mtu hata sio ndugu yake kanajifanya kumuonea huruma. Nyamaza Esther. Happy bado mdogo. Ndo ampige kama hivi jamani? Aliongea mama Happy na kumfanya mumewe ambaye akamwacha Mniga na kwenda hadi pale alipo Happy na pamoja na mkewe. Oh. Nisamee mwanangu Happy, ni hasira tu mamangu. Aliongea baba Happy kwa upole sana, kama sio yeye aliyekuwa anafoka kwa hasira. Mniga hakumwangalia Happy, ambapo Happy naye akamkonyeza Mniga bila wazazi wao kujua, ambapo Mniga alielewa ile signal aliyokuwa amepewa. Basi haraka haraka aliondoka pale sebuleni. Mniga aliingia jikoni huku njaa ikiwa inamuuma sana. Alikuta chakula na kuanza kufakamia kwa haraka haraka sana hadi alishiba na kurudi tena sebuleni, ambapo sasa hivi alimkuta mama Happy kamlaza miguuni mwanae, huku Happy akimtazama Mniga ambaye alimpa ishara ya kwamba tayari kafanikiwa. Hapo Mniga ingawa alikuwa na maumivu ya viboko, ila akaingia chumbani kwake ambapo akajitupia kitandani, huku ana furaha kidogo maana kashiba ingawa kwa kipigo, huku mawazo yalimjia Mniga. Sijui nitamlipa nini Happy. Amenitendea wema huu. Maana pale alinipa signal ya kwamba nikale msosi, huku yeye akiwazuga wazazi wake. Ila sina cha kumlipa yani. Alijiwazia Mniga hadi usingizi ukampitia na kulala.
Kulivyokucha asubuhi na mapema kama kawaida yake, fasta fasta akaanza kufanya usafi nje kwenye uwanja. Alipomaliza akataka kwenda kupiga deki sebuleni. Alimkuta Happy ndo anamalizia kupiga deki. Shikamoo kakangu. Marhaba mdogo wangu, na asante kwa kunisaidia usafi. Usijali kaka, kuanzia leo mimi ndo nitakuwa nafanya usafi huu humu ndani. Na nitakuwa napika. Wewe una kazi nenda zako tu. Sawa, mimi nitafanya kabla hujaamka. Asante sana Happy, asante sana mdogo wangu kwa kulitambua hilo. Aliongea Mniga na kutoka zake mdogo mdogo hadi kwa rafiki yake John, ambapo alimkuta John naye ndo anaamka kutokana na uchovu wa kazi ya jana. Oya, inakuwaje kamandangu? Aliongea Mniga. Aisee safi. Unajua Mniga vipi kumekucha? Nimechoka. Aliongea John huku akipiga miayo ya usingizi. Mimi mzima jamaa, ila ndo hivyo, jana nilichezea kipigo rafiki yangu, yaacha tu. Du, pole sana jamaa wangu. Sasa usijali, maana nimeongea na mama Jeni pale na kaniambia kwamba chumba kwa mwezi ni shilingi 30,000 tu jamaa wangu. John, sawa. Ngoja basi tukimaliza mishe zetu tutakwenda kulipia chumba, au unasemaje? Ya, hakuna shida, twenzetu sasa. Aliongea John na safari ikaanza ya kwenda godauni la kuhifadhia mahindi, ambapo hawakuchukua muda sana, walifika na kazi ilianza ya kushona kwa kasi sana. Yani hadi ilipofika saa 9 jioni ndipo alipomaliza kushona magunia, ikabaki kazi ya kuanza kuingiza ndani. Sasa hapo Mniga alitamani kukimbia, maana hajawahi hata siku moja kubeba gunia mwilini mwake. John mwenzake alikuwa mzoefu, yani alikuwa faster tu, anabeba na kuingiza ndani kwa kasi sana, ambapo Mniga naye alianza kubeba huku tu akijikaza, kwa maana hakuzoea shida sana kwenye maisha yake, maana wazazi wake walimpenda sana Mniga na kumlea kama yai, maana ndo alikuwa peke yake tu Mniga. Hadi inafika saa 4 za usiku ndo alikuwa amemaliza kuingiza, huku Mniga alikuwa hoi sana, hadi kutembea alishindwa, maana mgongo na kiuno vilikuwa vinamuuma hatari sana. Ila Mniga ilibidi ajikongoje hivyo hivyo taratibu, huku alikuwa akiwaza atafunguliwa na nani pale getini, maana geti huwa linafungwa mpaka saa 1, baada ya hapo halifunguliwi. Alijikongoja hivyo hivyo Mniga mpaka kwenye geti, ilibidi agonge tu. Kwa uzuri geti likafunguliwa hadi mwenyewe alishangaa Mniga, akakutana na sura ya Happy ambaye alikuwa kanyamaza kimya tu. Du, Happy mdogo wangu, bado hujalala? Ndiyo kaka, kwa maana nilitambua nikilala nani atakufungulia mlango, na geti likawa limefungwa, nikajifanya naenda kulala huku nikiwa macho hadi pale wazazi walipoenda kulala. Mimi ndo nimeamka zangu nimekusubiri wewe. Asante sana mdogo wangu Happy kwa kunijali, maana sikutegemea kama nitafunguliwa leo. Aliongea Mniga huku akiingia sebuleni. Mniga alijibwaga kwenye sofa, alikuwa amechoka sana. Kaka Mniga, mbona kama unatembea upande upande, nini tatizo kakangu? Aliongea Happy na kumsogelea Mniga ambaye alitulia kimya kidogo. Happy, nimetoka kubeba magunia. Mimi ndo mara yangu ya kwanza, alafu yalikuwa mengi sana. Hapa nilipo mwili mzima unaniuma. Oh, pole sana kaka Mniga. Ngoja nikakuletee chakula nikupashie na maji ili ukaoge moto. Maana naona siku hizi bomba za bafuni hazileti maji ya moto, kutakuwa kuna tatizo. Aliongea Happy kwa sauti ya chini ili wasishtukiwe. Aliondoka Happy mpaka jikoni ambapo alichukua chakula na kumpelekea Mniga. Mniga alinao haraka haraka na kuanza kula, huku Happy naye akapasha maji ya kuoga. Mniga ambaye alifakamia chakula hadi aliposhiba ndo akaanza kula tena taratibu. Hatimaye tumbo lake likajaa Mniga, ndipo akaacha kula, akachukua jami na kushushia. Hapo Mniga alijiona mpya kabisa, na Happy akawa amefika akamwambia, Kaka Mniga, tayari maji nimekupelekea bafuni, nenda ukaoge. Naona umechoka sana. Ya, asante mdogo wangu. Sijui nitakulipa nini kwa wema wako. Hapana kaka, hutakiwi kunilipa bana, nenda ukaoge, kesho tutaongea. Aliongea Happy na Mniga alienda bafuni, huku Happy akizima taa ya sebuleni na kwenda kulala zake. Mniga naye alipofika bafuni alianza kuoga huku akijikandakanda kidogo, maana alikuwa na maumivu mwili mzima. Alipomaliza tu, moja kwa moja alienda kitandani kwake na kujilaza. Usingizi nao haukuchukua muda ukampitia Mniga na kulala fofofo kama mtu aliyekuwa amekufa yani. Yote ni kwa sababu ya uchovu tu wa kazi, maana hakuzoea. Kulivyopambazuka tu asubuhi na mapema, Mniga yeye ndiye alikuwa wa kwanza kushtuka na akainuka haraka haraka, maana jana hawakuchukua pesa yao. Haraka haraka aliingia bafuni na kuoga, ambapo alifanya fasta fasta, yani na kutoka zake akarudi chumbani kwake. Mniga alivaa nguo zake na kutoka mpaka sebuleni, akamkuta Happy ana deki. Umemkaje Happy mdogo wangu? Salama tu kaka, shikamoo. Maraba, sasa mimi ngoja nikachukue pesa yangu maana jana sikuchukua. Sawa kaka, nakutakia kazi njema. Asante mdogo wangu, na wewe baki salama. Aliongea Mniga na kutoka zake, huku njiani anawaza akipewa tu pesa cha kwanza ni kulipia kodi ya chumba ili ahame pale, maana kachoka kunyanyasika. Aliwaza sana Mniga hadi alifika getoni kwa John, alimkuta ndo anaamka. Oya, niambie mwana. Poa kabisa Mniga, jamaa yako vipi? Ah, safi. Vipi kuhusu pesa yetu maana jana hatujachukua? Ni kweli, nisubiri basi nioge afu wenzetu tukachukue. Aliongea John na kuingia bafuni kuoga. Kwanza Mniga alibaki nje huku akitulia kimya hadi John alipomaliza kuoga na kutoka, alimkuta Mniga pale pale. Ah, Mniga jamangu, mbona umesimama tu nje wakati ndani kupo? Hapana John. Nikajua labda kuna shemeji, maana wewe da huna jambo ndugu yangu. Aliongea Mniga kwa utani na kucheka sana. Amna, unajua jana nilichoka sana, sikuwa hata na amnaye yani. Aliongea John, kisha wakaingia wote ndani. Ila Mniga rafiki yangu, unajua unanipa mashaka sana ujue. Ah, mashaka gani tena John rafiki yangu? Unajua tangia utoto tumecheza wote hadi sasa ukubwani. Sijawahi kukuona umesimama na mwanamke au kama una dem pembeni. Ni kweli John, ila unajua mimi kwa sasa nafikiria maisha kwanza, mwanamke baadaye. Nikishapata pesa ndo nitatafuta. Unajua Mniga unanichekesha sana wewe jamaa yangu. Sema tu kama jogoo hapandi mtungi nikutafutie dawa jamaa yangu. Ah, utani sasa John rafiki yangu. Nani kakwambia kwamba mimi sipandishi mtungi? Ah, sijaambiwa na mtu ila anajionea mwenyewe. Okay, tuachane nawe basi, tuanze zetu kwanza tukafuate pesa yetu. Hapo sasa ndo umeongea la maana John. Tuondoke. Aliongea Mniga na wote walitoka huku anapiga story nyingine mdogo mdogo hadi wakafika kwenye godown la jana walipoingiza mahindi. Kama bahati kwao walimkuta bosi naye ndo anataka kuondoka. Ah, vijana mngechelewa kidogo tu mimi ningeondoka zangu, aliongea bosi. Ah, kumbe tumepishana na sasa tungepishana noma na nusu bosi. Shikamoo mzee wangu, alisalimia John. Maraba, naona jana mlijitahidi sana hadi mkamaliza kuingiza mahindi yote. Ndiyo mzee, niliona kama tukiacha kumaliza leo tukisikia uvivu sana. Ah, sawa, hakuna shida, chukua pesa yako hapa, aliongea mzee yule na kumkabidhi John pesa zao. Sawa, asante mzee wangu, acha sisi tuondoke zetu. Sawa, ila kesho kama hamtajali nitakupigia simu ili mje kupakia sembe kwenye gari. Ah, Hakuna shida mzee wangu, wewe ukiwa na kazi yote ile tuambie tu. Ah, basi sawa vijana, karibuni, aliongea mzee yule na kupanda gari. John alimsogelea Mniga. Do, kumbe jamaa wangu una akili sana wewe, twenzetu, aliongea John, na safari ikaanza, huku kila mmoja ana furaha sana ya kupata pesa. Hatimaye walifika na John ndo alikuwa mwenyeji. Alibisha hodi na wakasubiri kidogo. Alitoka mama wa makamo. Oh, John kijana wangu, umekuja tena? Ndio mama, shikamoo. Marhaba wanangu. Nawasikiliza. Ah, mama, ndio nimemleta yule mwenzangu ambaye anataka kile chumba. Oh, sasa kijana, chumba umepata, ila kwa mwezi ni 30,000 tu. Kama unalizika sawa, kama utashindwa sawa. Ah, mama, John kaniambia na nikaridhika mama, ndo maana nimekuja hapa. Oh, basi sawa, nipe pesa nikupe funguo yako, aliongea mama yule. Mniga alitoa 150,000 akamkabidhi mama yule ambaye alipokea na kuhesabu. Sasa mwanangu, umelipia miezi 5, utakaa hapa bila bugu za yoyote. Funguo yako hii hapa, muda wote unaruhusiwa kuhamia. Asante sana mamangu, nimekaribia na sina siku nyingi nitahamia. Sawa, hakuna shida mwanangu. Ah, mama, sasa sisi tunarudi basi nyumbani, aliongea John na kuanza kuondoka, huku Mniga alikuwa na furaha sana kwa maana atahamia muda utakao. Walitembea mpaka kwenye geto la John na Mniga alimwaga mwenzie. Sasa John, ngoja mimi nirudi nyumbani nikatulie kidogo, tutaonana kesho. Ah, basi poa Mniga, hakuna shida jamaangu, aliongea John na kujitupia kitandani, huku Mniga yeye akitoka zake mdogo mdogo na kurudi nyumbani, ambapo hakuchukua muda sana alifika na kugonga geti, huku akisubiri kidogo tu likafunguliwa na Happy ambaye alikuwa ameacha tabasamu swafi kabisa. Karibu kaka yangu kipenzi, aliongea Happy na Mniga alitabasamu tu. Asante sana mdogo wangu. Vipi baba, yupo au mama? Wapo ndio sebleni, wametulia tu. Du, vipi kuhusu msosi? Umepika? Maana da njaa inaniuma sana. Usijali kakangu, mimi nitaenda kupakua chakula na kukuwekea chumbani kwako, sawa? Wewe pita pale sebleni, ili wakianza kukusema mimi ndo kule napata nafasi ya kupakua na kupeleka chumbani kwako, aliongea Happy kwa kirefu sana. Mniga alitabasamu na kumgongea tano Happy. Ya, mdogo wangu una akili sana. Basi ngoja mimi niende kule sebleni, wewe pita mlango wa nyuma, aliongea Mniga huku yeye akiingia ndani, huku Happy akawa anapitia mlango wa nyuma. Mniga alisukuma mlango wa sebuleni na kumkuta baba yake mdogo akiwa na mama yake mdogo. Shikamoo baba mdogo. Yaani wewe kama shikamoo yako ingekuwa pesa, basi mimi ningetajirika sana. Maana unapenda sana kunisalimia. Haya, niambie ulienda wapi? House girl wetu. Mpaka mwanangu apike. Ulienda wapi? Kwanza nataka nikwambie baba mdogo, mimi sio house girl wenu. Na jina hilo usizoe kuniita. Maana mimi nakuheshimu sana baba mdogo. Ila unaona kama vile wewe hujiheshimu, mjinga wewe. Aliongea Mniga kwa hasira sana, na kwa sababu yeye mweupe, kwa hiyo uso wote ukawa mwekundu. Wewe ni masikio yangu au naota? Mke wangu, nimesikia vibaya? Kasemaje huyu? He? Hata mimi nashindwa kuamini mume wangu nilichokisikia. Maana mtoto kaota mapembe huyu siku hizi. Mniga, unanipanda kichwani. Sasa leo hii Mniga, mtoto wa juzi tu unazaliwa na kuona, unanijibu mimi hivyo? Mniga. Ba mdogo, ungekuwa unajiheshimu na mimi ningekupa heshima kwa kweli.
Ila mimi najitahidi sana kukupa heshima. Ila unaona kama unanidharau na kuniambia mimi ni house girl wakati mimi ni mwanaume. Umeona mimi mwanamke bro? Umeona mimi mwanamke? Mimi siwezi nikakubali hata siku moja kuanzia sasa kama kuteswa na mlinitesa zamani, lakini sio sasa hivi. Mimi ni mniga, mimi ni mwanaume na nimekuwa ni mniga mwingine kabisa mwenye akili zake ambaye anajitambua. Kwa msitaki kunipelekesha.
Oh. Oh. Unajifanya umekuwa eh? We mpumbavu, unajifanya umekuwa na hizo bangi zako mnazojifundisha kukuvuta. Wewe kama bangi unaanza kuvuta sasa hivi, mimi nimevuta tangu nazaliwa.
Aliongea baba Happy kwa hasira sana na kwenda kumtandika Mniga mkanda wa kichwa. Pa! Ila anataka kumtandika mwingine, Mniga aliwahi na kumshika mkono.
Sasa kwa sababu sasa hivi unataka kupambana na mimi, umeshakuwa mtu mzima, toka nyumbani kwangu. Sikutaki tena Mniga. Kachukue kilichopo chako ndani uondoke. Mpuzi mkubwa wewe.
Aliongea baba Happy huku akawa na hema kwa hasira sana. Sikia ba mdogo, yani sitishiki kwa chochote, ila nataka nikwambie kwamba ipo siku utanikumbuka sana, na wakati huo mimi nitakuwa sio level yako tena. Na siku zote mali ya dhambi haidumu hata siku moja. Kama hizi mali ni za marehemu babangu, basi hutokaa nazo, ila kama ni za kwako na ni za jasho lako, utadumu nazo. Mimi naondoka, ila ipo siku utanikumbuka. Aliongea Mniga huku anataka kuingia chumbani kwake kuchukua vitu vyake.
Hiyo ndoto ya Rinacha jinga wewe. Tena utoke sasa hivi, nisije nikakuitia mwizi kabisa, mpumbavu wewe. Toka bwana.
Naondoka ba mdogo, wala hata usijali, maana hii ni mali yako. Aliongea Mniga na kuzama chumbani kwake, akimkuta Happy kajinamia huku machozi yanamtoka sana. Unalia nini mdogo wangu Happy?
Nalia kwa sababu kakaangu ananiacha peke yangu na nilikuzoea, sijui mtaani utaishi vipi huko.
Usijali mdogo wangu Happy. Hili mimi nililitambua mapema sana kwamba nitafukuzwa, na niliamua kupanga chumba changu japo sina godoro wala kitanda. Nitaishi kibabe tu.
Ila kwa nini wazazi wangu wanakosa utu jamani? Ila sawa kaka, nakutakia maisha mema na nitakuwa nakuja kwako. Ila sasa ngoja nikuletee pesa kidogo kusaidia huko unakoenda kula chakula kwanza.
Sawa mdogo wangu Happy, nashukuru sana.
Usijali kaka, ngoja nikaibe sasa hivi.
Aliongea Happy na kuondoka zake. Mniga alianza kula chakula huku moyoni alikuwa na furaha sana. Alikula mpaka aliposhiba, ndo akatoa vyombo hadi jikoni ambapo alimkuta mama yake mdogo.
Ha? Kumbe wewe ndo mwizi wa chakula siku zote eh? Mimi nahangaika nani anaiba, kumbe ndo mbwa wewe. Sasa ngoja nikamwambie babako.
Aliongea mama Happy kwa sauti kweli, maana hapakuwa mbali na sebuleni pale. Sasa wewe mama Happy, hebu nisikilize. Tena sikilize kwa makini sana. Siku zote unajua nilikuwa nakuheshimu sana kama mamangu mdogo. Ila naona unaninyanyasa kama mtoto ambaye nilikosa kwetu wakati mali hizi ni za babangu. Kwa hiyo mimi naondoka. Mbaki mfurahi sana. Mfurahi sana na maisha wajinga wakubwa nyie. Aliongea Mniga kwa hasira sana huku akitoka jikoni na kwenda chumbani kwake ambapo alimkuta Happy alikuwa amesharudi tayari.
Kaka, pesa hii hapa nimekuta kama 200,000 tu na nimebeba yote. Sawa? Nakutakia maisha mema, japo inaniuma sana kaka, kwa maana nimekuzoea.
Asante sana Happy mdogo wangu. Mimi ngoja niende, ila ukiwa na shida ya kuja kwangu, nenda kwa rafiki yangu yule John na atakuleta kwangu.
Aliongea Mniga huku akiachana na Happy. Akachukua begi lake na kuanza kuondoka zake mdogo mdogo. Alipofika sebuleni alimkuta babake Happy na mke wake. Sikieni nyie wapumbavu. Mimi naondoka na wacha muishi maisha ya furaha sana. Ila kama mali hizi aliacha marehemu babangu, basi nahakikisha hautodumu nazo, ila kama ni zako halali utakaa nazo. Aliongea Mniga na kuondoka zake.
Ni maneno ya mkosaji hayo bana. Mimi si babaiki mjinga wewe. Acha nijilie zangu maisha kwa raha zangu na familia yangu. Sioni wewe kapuku usio na mbele wala nyuma. Pumbavu. Unanitisha mimi? Unanitisha? Na kama unasusa, susa. Susa. Suna susa. Susa. Pumbavu wewe.
Aliongea baba Happy huku akawa anacheka kweli kweli. Mniga hakujali maneno yale, hivyo alitoka zake mpaka nje ya nyumba na kuitazama, huku moyoni akajisemea, ipo siku nitamiliki nyumba yangu mwenyewe bana. Alijisemea kimoyomoyo Mniga na kuondoka zake, huku anaenda kuanza maisha mapya. Mniga aliweza kufika getoni kwake, ambapo ndipo alipokuwa amepanga. Aliingia ndani huku akicheki chumba kitupu. Hapo hakutaka kuchelewa, akaweka begi lake vizuri na kutoka. Alitoka kwenda kununua godoro na vyombo vidogo. Alifika dukani, maana hapakuwa mbali sana. Alinunua vitu ambavyo alitaka pamoja na chakula hadi vilipokamilika ndo akaanza kurudi navyo magetoni kwake. Mawazo mengi Mniga yalikuwa yakimjia. Alipofika getoni kwake, alianza kupanga vitu vyake kwa ustadi mkubwa sana. Alipomaliza akaamua kujilaza kwanza ili atulize akili. Mniga alikuja kushtuka majira ya saa 11 za jioni. Alijinyosha pale kwa uvivu huku akipiga miayo ya njaa, maana tangu ale kule nyumbani kwao alikokuwa amefukuzwa hajala tena. Alinyanyuka na kuchukua jiko lake la mkaa, akaliwasha moto na kutoa nje ili likolee. Sasa alipokuwa nje, mara ilikuja gari ya kifahari sana, ilisimama karibu na geto lake. Hapo alishuka mrembo ambaye alipendeza kila idara.
Kaka, habari yako?
Mniga alisturiwa na sauti tamu iliyopenya kwenye masikio yake. Salama tu dadangu, alijibu Mniga huku akimwangalia mrembo yule ambaye alikuwa akielekea kwenye nyumba ya mama mwenye nyumba alikokuwa amepangisha Mniga. Wewe Mniga, unashangaa nini wewe? Mniga alishtuliwa tena na sauti ya kiume. Alipogeuka alimkuta John, rafiki yake. Mwanangu, nilikuwa nasuza macho kidogo.
Usichekeshe bwana. Kwani hadi watu ambao jogoo hapandi mtungi mnatamanigi?
Wewe mwanangu John, masiara yako ya mimi wakaspendi yani. Afu nilikataa tangu jana. Nilikupa hiyo taarifa lakini wewe nani kakwambia kwamba mimi jogoo hapandi mtungi?
Sijaambiwa na mtu, ila sinajunia tu mwenyewe. Maana ndo leo nakuona wewe unaangalia na unatamani.
John, ukitaka kunijua basi twende kwenu kanipe dada yako. Afu nipatie mwezi mmoja tu. Asipokuwa mjamzito hapo ndo useme kweli mimi jogoo hapandi mtungi. Alafu mimi sipendi unaponiita hivyo bwana. Aliongea Mniga huku akiwa amekunja sura yake.